Anazungumzia Rashid si mwingine ila ni Samuel Ragira, kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi ambaye aliuawa hapo jana kwa kupigwa risasi na kundi linalodaiwa kuwa kundi la Mungiki katika soko la Club 36 katika shule ya Nairobi Primary. Na sasa tunaelekea kwake Steve Shitera ambapo mwili wa mwanamume huyo unafanyiwa upasuaji katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City. Shitera, je, hali iko vipi? Umeweza kuzungumza na familia na je, wanasemaje wale baadhi ya maafisa ambao wamefika katika eneo hilo?
Asante sana Hassan Mugambi. Bila shaka ni eneo hili la chumba cha kuhifadhi maiti cha City ambapo tumekita kambi na kadhalika. Pia hali ni ya kukata ini miongoni mwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi kwa kufuatia kifo cha Samuel Ragira almaarufu OCS. Inasemekana kwamba Ragira alikumbana na mauti yake katika eneo la burudani la Club 36 ambapo mtafaruku ulitokea na mtafaruku ambao ilipelekea kupigwa risasi. Eneo hilo la Club 36 inasemekana kwamba kumekuwa na mvutano, manake tarehe 6 mwezi Machi mwanafunzi aliweza kupata majeruhi, alipoweza kupata majeraha kwa kudungwa kwa kisu, na ni swala ambalo tulilipelekea viongozi wa chuo hicho kuweza kuenda kutafuta mwafaka na kupata ni kwa nini aliweza kudungwa kwa kisu. Ni swala ambalo wanasema kwamba waliweza kuliripoti kwa usimamizi wa chuo kikuu cha Nairobi, lakini kufikia jana hawakuwa wameweza kupata suluhu ama kupata neno lolote tu ambalo lingeweza kuelezea kwamba ni kwa nini swala hilo liliweza kutokea. Na wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wanaweza kulaumu usimamizi wa chuo hicho kwa utepetevu wa usalama chuoni humo, manake swala hilo lilitokea katika majengo ya shule, manake eneo hilo la burudani la Club 36 liko tu mkabala wa shule hiyo. Kwa hivyo inasemekana wanafunzi hao wanasema kwamba chuo kikuu cha Nairobi lazima kiweze kujitokeza na kueleza ni vipi masuala ya utovu wa usalama yanaweza kutokea katika maeneo ya kusoma. Kwa hivyo hapa katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti cha City ambako mwili wa Samuel Ragira unalala, niko na familia ya jamaa huyo ambaye wataweza tu kutuelezea labda walipokea vipi swala hili la kifo cha Ragira. Tutaanza tu kwa majina na labda utuelezee we ni nani kwa Ragira na utuelezee ni ripoti hii mnaipokea kivipi?
Kwa majina naitwa Charles Ragira. Mimi ni brother yake Samuel. Kifo cha Samuel, we learned of the certain demise of our brother yesterday through very unclear circumstances. Personally, I was at work. I was called by my younger brother. I was told that our brother was shot and taken to the university clinic where he was pronounced dead. Then from there, he was taken by the Kileleshwa police. He was taken to City Mortuary. We went to City Mortuary. We saw the body. And for sure, the body, we saw the gunshot. And we were told that there were skirmishes at Club 36, the University of Nairobi. And some people, the way they say is people came with a car, they came out and shot at him. That's what we have been told so far. We are yet to, we now await for the authorities to let us know the truth and what killed our brother.
Maybe have you gathered any information maybe from the police? What the information are you getting from the police?
So far, we haven't gone to the police. Probably we are going there to find out because we are under shock at the moment. Everybody in the family is shocked. So we are still investigating, and we are just about to go to the Kileleshwa police station to find out what happened.
What kind of a person can you say Samuel was? Maybe alikuwa ni mtu ambaye was he combative ama labda unaweza sema ni nini kilitokea?
What I know, my brother is very courageous, and he always fights for the rights of the people who are being oppressed. So probably that could have led him to be killed.
Bila shaka Hassan na Rashid mmeweza kusikia kutoka kwa ndugu yake Samuel ambaye anaitwa Charles Ragira akieleza kwamba ni hali ambayo imewashtua kufikia sasa, kwani Samuel ni mtu ambaye alikuwa na afya nzuri, ni mtu ambaye alikuwa amejiweza na ni mtu ambaye pia alikuwa anatetea haki za binadamu kokote alikokuwa. Na kwa muktadha huu ambao tunazungumzia, ni swala ambalo lilikuwa pale chuo kikuu cha Nairobi ambapo umiliki wa eneo hilo la burudani Club 36 ndio eneo la utata, manake inasemekana kumekuwa tuna mvutano kuhusu umiliki wa eneo hilo la burudani.